Mtu mmoja ameaga dunia huku wengine kadhaa wakiachwa na majeraha ya risasi katika kaunti ya Kakamega wakati vijana walipokuwa wakiandamana kupinga mswada wa kifedha wa mwaka 2024. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Brenda Wawire, vijana hao waliliteketeza gari moja la polisi mjini humo na kusema kwamba hawako tayari kuunga mkono mswada huo.
Maandamano haya yamesitisha shughuli zote mjini Kakamega ikiwemo usafiri, biashara nyingi zikisalia kufungwa, mali ya mamilioni ikiporwa mchana peupe na wakazi waliokuwa wakiandamana.
Tunaambia kama Ruto amesema anataka kuongea na youth, kama anataka kuongea na sisi, kitu ya kwanza inafaa anze na reject. Na kama haanzi na reject, hatuna negotiation na president. Michezo yao ya kila siku tumeizoea. Tumepigwa bullet, tumefanyiwa kila kitu. No surrender.
Maafisa wa usalama walikabiliana kwa vitoa machozi na mawe kutoka kwa wananchi mchana kutwa. Wakiwa wamejihami kwa mabango na kuvalia nguo nyeusi, vijana hao waliimba nyimbo za kukashifu utawala wa Rais William Ruto. Hali hii pia ilishuhudiwa mapema leo eneo bunge la Shinyalu, vijana wakimkashifu mbunge wao kwa kuunga mkono mswada huo. Vijana hao sasa wanawataka wabunge kutofanyia marekebisho mswada huo ila kuuangusha, wakidai kuwa utaongezea Wakenya mzigo wa gharama ya maisha wakati huu mgumu kiuchumi. Brenda Wawire, West TV, mjini Kakamega.